Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kinachomzuia KAGERE kuondoka Simba ni hiki hapa. Nitaomba unisikilize vizuri kabisa, na kama unafanya mambo mengine yaache kwanza, nisikilize kwa umakini kabisa ili ujue ni kipi ambacho kinamzuia Meddie KAGERE kuondoka Simba. Lakini pia klabu mbalimbali za hapa Tanzania zimekuwa zikitaja kutaka saini ya mchezaji huyo ambaye ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea nchi ya Rwanda ambaye amekuwa top scorer wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa misimu miwili mfululizo, nikimaanisha msimu wa 2018 2019, 2019 2020. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao ni hatari na wanaogopa sana hapa Afrika Mashariki, raia huyu wa Rwanda ambaye yuko ndani ya Simba Sports Club, mabingwa wa nchi wa ligi ya Vodacom Tanzania kwa misimu miwili ambayo imepita, au niseme mitatu mfululizo. Lakini pia niseme kwamba klabu Young African ni miongoni mwa klabu ambazo zilitaka saini ya mshambuliaji huyo ambaye ni raia wa Rwanda, lakini kwa sababu mchezaji huyo alikuwa bado ana mikataba na Simba, basi Yanga Sports Club walishindwa kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, na kama inavyofahamika kwamba sheria hairuhusu mchezaji kama bado ana mkataba na timu kufanya naye mazungumzo ya aina yoyote. Lakini huenda Meddie KAGERE akaachana na Simba kwenye msimu au mwishoni wa msimu ambao huu tumeuanza, yani nikimaanisha msimu wa 2020 2021 huenda ukawa msimu wa mwisho ndani ya Simba Meddie KAGERE. Nisikilize vizuri, alafu utaweza kuweka maoni yako ya kutosha kwenye upande wa comment and comment section. Kama unaipenda Simba Sports Club, hakikisha umeweka maoni yako kwenye upande wa comment and comment section kwamba naipenda Simba kwa asilimia 100. Lakini kama unaipenda Yanga, hakikisha umeweka maoni yako ya kutosha kwenye upande wa comment and comment section kwamba naipenda Yanga kwa asilimia 100. Patrick Gakumba, wakala wa mshambuliaji namba 1 ndani ya Simba Meddie KAGERE, amesema kuwa amepokea ofa nyingi kutoka timu tofauti tofauti zikitaka saini ya mchezaji huyo. Kwa sasa KAGERE amejenga ushikaji mkubwa na benchi la ufundi kwa msimu wa 2020 2021 akiwa hajamaliza dakika 90 ndani ya mechi mbili za ligi kuu ambazo Simba amecheza mpaka sasa. Mechi hizo ni dhidi ya EFFC ambapo Simba walishinda kwa mabao 2-1. KAGERE alitumika ndani ya dakika 23 pekee, na mchezo wa pili ulikuwa ni mbele ya Mtibwa Sugar wakati Simba ikilazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 uwanja wa Jamhuri. KAGERE alitumika dakika 24. Gakumba amesema KAGERE bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba na utaisha mwakani mwezi wa 5. Mpaka sasa tuna ofa nyingi ambazo zinamtaka mapema ili tusaini mkataba wa awali, lakini nawaheshimu Simba kwa sababu wanakidhi mahitaji yake kama tulivyokubaliana. KAGERE ndani ya misimu miwili akiwa Simba amefunga jumla ya mabao 45, alifunga mabao 23 kwenye msimu wa 2018 2019, lakini pia alifunga mabao 22 kwa msimu wa 2019 2020. So mwakani mwezi wa 5 mkataba wa KAGERE utaisha. Lakini tukiangalia hadi hivi sasa KAGERE anaingia kama mchezaji wa ziada, yani anatoka substitution, wakati mwanzo alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, lakini kwa sasa niseme KAGERE sio mchezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba, anatokea sub. Je, hii unaizungumziaje? Na ndiye the top score kwa misimu miwili mfululizo. Je, unahisi akimaliza mkataba wake ataongezewa mkataba au atatimkia timu ambazo zilimhitaji? Na nikukumbushe kwamba Club Young African walihitaji mchezaji huyo, lakini alikuwa bado ana mkataba na Simba, so hawakufanya mazungumzo. Je, unaona akiweza kamia Yanga inaweza ikakaaje kwa msimu wa 2021 2022? Dondosha maoni yako kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.